Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo Bwana ametupa tafakari ambayo tunakwenda kuisikiliza, ambacho kile Roho Mtakatifu anakwenda kusema nasi. Ninakushukuru wewe unayekwenda nasi siku zote, tumekuwa tukitembea pamoja katika tafakari ya kila siku, nawe ambaye ni mara yako ya kwanza ninakukaribisha tena. Nakukaribisha ili uweze kuwa pamoja nasi tukishiriki pamoja tafakari ambayo Bwana hutupa kutafakari katika siku nzima. Wacha niombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa kutupa siku ya leo. Ni siku iliyojaa neema tele, kwa sababu umetupa uzima, uhai na nguvu na afya. Twalibariki jina lako kwa kuwa umetuwezesha sisi kuiona siku ya leo, na kama jinsi ulivyotupa kuiona siku ya leo, tupe kuikamilisha katika utukufu wako. Yale ambayo ulikusudia kwa ajili yetu Baba, na yakapate kutimilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakushukuru hata kwa uzima huu ambaye Bwana tunapoanza nawe siku ya leo katika tafakari yako, Roho Mtakatifu kaseme nasi kwa utukufu wako Baba, ni katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Tafakari yetu ya siku ya leo inakwenda kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Neno linatutaka kuenenda. Aha. Kumbe maisha ni wito. Nimepewa maisha kuyaishi ni wito. Na kama ni wito, ni wito nilioitiwa kuufanya, kuishi. Sasa natakiwa kufanya nini? Basi na nienende kama inavyostahili wito huo. Nimepewa kuishi. Neema hii Mungu amenipa, akaniumba, akanipa kuzaliwa na kunipa kuishi katika nchi hii ambayo ni ya Tanzania, na nikaenende kama inavyostahili wito wangu, kwamba Mungu aliniita mimi mpaka akaniweka hapa duniani kwa kusudi lipi? Huo ndio wito wangu. Wito wangu ni kile ambacho kimebeba nini natakiwa kuishi, kwa maana makusudi ya Mungu ni nini kwangu mpaka atakaniumba, akanipa mimi kukaa, akanipa mimi kuiona siku hata ya leo. Kwani mimi nimempa nini Mungu na wengine wameenda na mimi nipo? Na wewe umempa nini Mungu? Kwa sababu kuna wito wa kuutumikia. Sasa mwanadamu asije ukafikiria ya kwamba kuwepo kwako hapa duniani ni kwamba upo tu kuzunguka kwenye ile rutini ya kila siku, kwa maana tangu umezaliwa, umekuwa, umesoma, umeenda, umefika hapo, haya ni kufanya kazi, kuolewa na hapana. Huu ni wito. Kuishi kwetu ni wito, na mtu yeyote ambaye hajaweza kutambua wito aliyoitiwa ni vigumu kuutimiza. Ni vigumu kuutimiza. Ni vigumu kutembea katika wito huu. Ukichukuliwa ukapelekwa ofisini, ukaambiwa kwamba tumekupa kazi, meza yako ni hii na kiti chako ni hiki, hauambiwi umepewa kazi gani, haujui uko hapo kwa sababu gani. Utabaki unashinda unazurura hapo ofisini, utatoka utarudi, utasema mimi sina kazi ya kufanya. Na mara nyingi shetani ametuiba, akaiba fahamu zetu, akaiba akili zetu, akatufanya tushindwe kuyatimiza ama kutimiza wito wa kuishi kwetu ama wito wetu unavyostahili, kwa sababu ya sisi kuto kutambua wito tulioitiwa ni nini. Na ili tuweze kutambua wito tulioitiwa, kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu kwa nini Mungu alituweka tuwepo. Yaani kwa nini mimi nipo? Kwa nini mtu anaitwa mtu yupo? Kwa nini mwanadamu yupo? Kwa hiyo hilo nikilifahamu itanipa mimi kujua wito wangu sasa ni nini. Sasa tunakuja kutafuta kwa nini mimi nipo? Kwa nini Mungu amenifanya niwepo? Kwa nini ameniacha niwepo? Ni kwa sababu Mungu, kulikuwa na pengo. Nianze kwa kuelezea tu, kulikuwa na pengo ambalo Mungu alikuwa lazima alizibe. Kwa hilo pengo kuna kitu kilikuwa kinafanyika ambacho kilikoma, na kama hakikukoma kiliendelea kufanyika, lakini si kwa jinsi ambavyo kilikuwa kinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu Lusiferi alipoumbwa, aliumbwa kwa kazi, aliumbwa kwa kusudi.
Naye alikuwa kiumbe na wito. Lakini siku alipoasi, ule wito wake ukakosa mtu wa kuushika. Mungu amereplace wito huo na sisi ambaye ni wanadamu. Na vita kuu ambayo shetani anayo, kwa maana Ibilisi, tangu mwanzo ni hiyo, kile alichokuwa ameumbiwa kukifanya. Kwa nini wewe mwanadamu ndio unakifanya? Vita yake kubwa na kazi yake kubwa ni kunizuilia mimi nisiyatimize hayo. Mengine yote atakupa. Ndio maana hauhitaji uokoke ndio uwe tajiri. Utajiri unaupata tu na anaugawa. Hauhitaji uokoke ndio uolewe, ndio uoe, ndio upate kazi, sijui ndio usome, sijui nini nini, yaani katika hali ya maisha ndio uendeshe gari, ndio uwe na gari, sijui ndio. Hahitaji, kwa sababu hivyo vyote anajua ni just by the way, kwa sababu tuko hapa duniani, basi ndio ya kwetu tunayaishi, ili yani tunayatumia hayo ili tuweze kuishi yale ambayo tulikusudiwa kuishi kwayo. Sasa vita ya shetani kubwa ni hiyo ya kwamba kwa nini, kwa nini? Na yeye anajitahidi anavyoweza mpaka leo na mpaka kesho ataendelea kwa kuzuia kisije kikafanyika. Ushirika wangu na Mungu, ukaribu wangu na Mungu, nafasi yangu mbele za Mungu, kujitoa kwangu mbele za Mungu, hivyo vyote vinakuja kufanyika wakati ambapo nimetambua wito wa kuumbwa kwangu, kwamba leo mimi niko kwa wito upi, kwamba Mungu sio kwamba alitufanya ili tuweze kuwepo hapa, tuweze kutumikia miili yetu, nafsi zetu. Hapana. Maisha yanatakiwa yatutumikie sisi ili sisi tuweze kumtumikia aliyetuumba. Mungu aliweka wanyama watutumikie sisi. Vyote alivyoumba vilikuwa ni kwa kusudi la kumtumikia huyu mtu mwanadamu ambaye aliyeumbwa na Mungu, akapewa ardhi hii inayoitwa dunia iwe makao yake. Mungu alitengeneza mazingira ya vitu kumtumikia yeye. Ndio maana majani yapo kututumikia sisi, bahari ipo kututumikia sisi, mito ipo kututumikia sisi, inazalisha maji kututumikia sisi, mchanga upo kututumikia sisi, wanyama wapo kututumikia sisi, na vinginevyo vipi. Yaani nikizungumzia nature, nature ya Mungu ipo kututumikia sisi ili kutuwezesha sisi kuishi hapa. Biblia inasema hapo mwanzo dunia ilikuwa utupu, ukiwa na utupu, kulikuwa hamna kitu. Hakuna mtu angeweza kuishi katika utupu. Ndio maana haiwezekani hata mwanadamu kuishi katika utupu. Eti nivue nguo zote alafu natembea barabarani, tuanze hiyo style. Hamna, kwa sababu katika utupu hamna kitu. Sasa Mungu akaweka vile vitu katika kuwepo ili vitutumikie sisi na sisi tuweze kumtumikia yeye. Kwa maanake ni kwamba tuweze sasa kuenenda katika ule wito ambaye yeye alituita, kwamba wito huo ni upi? Ndio huo ambaye kwamba tumtumikie yeye. Kumtumikiaje? Watu wengi wanafikiria kumtumikia Mungu ni kwenda na kuhubiri tu. Sio hilo tu. Ninaishije nyumbani kwangu? Naishije nikiwa barabarani? Naishije nikiwa sokoni? Naishije nikiwa nimetoka nje ya nyumbani kwangu? Naishije na watu? Naishije na uumbaji wake? Kwa hiyo Mungu alitupa vitu ili viweze kututumikia. Sasa mimi nienende sawasawa na ule wito ambayo alioniita. Na huo wito ambaye alioniita kwa ni ili niweze kumfurahisha yeye.
Sasa kama sitaweza kuishi katika kusudi la kuumbwa kwangu, siwezi kumfurahisha muumba wangu. Siwezi. Mimi nimekuajiri, natoa mfano, nakupa kazi uifanye ili uweze kunifurahisha mimi, mpaka nikupandishe cheo, mpaka nikuongeze mshahara, mpaka nikufanyie ni uwe rafiki wa karibu kwangu, pamoja na kwamba ni mfanyakazi, nikupe marupurupu. Ni sharti uenende katika mwito ulioitiwa hapo uliko. Nini ulitakiwa kufanya hapo? Sasa tulipoteza kwanza ule wito wetu wa kuishi, na ndio limefikia mahali tukapoteza wito wetu wa kimaisha. Wito wetu wa kimaisha kwa vile ambavyo viliwekwa kututumikia sisi, tukaanza kupambana navyo na kupigana navyo, tukaiharibu nature, tukawa maadui wa nature. Na tunapokuwa maadui wa nature, ina maana kwamba hakuna tena urafiki, na kama hakuna urafiki, vinaacha kututumikia sisi. Sasa vinapoacha kututumikia sisi, mazingira yetu sasa ya kuishi yanakuwa magumu na mabaya. Ndio tayari mwanadamu wanaanza kutafakari na kuangalia namna gani wanaweza kuiweka dunia hii ikawa salama. Tulishakosea, tulishaharibu. Haya, wakaunda na makamati na nini na mikutano ya kimataifa jinsi ya wanasema tabia sijui nini, nimesahau hiyo lugha wanayoitamkaga ya jinsi ambavyo tunaizungumzia nature, Kwamba mimi nawezaje nikaishi na nature ya Mungu. Sasa ugumu unatokea kwa sababu tumeshaiharibu nature, tumeiharibu na vitu vingi. Leo hii tumekatazwa tusitumie makaratasi ya plastiki, sijui makorokoro, mambo ni mengi yamekatazwa kwa sababu yalikuwa yanachangia kwenye kuchafua mazingira na kuharibu nature, ambaye nature inapoharibika inashindwa kutoa huduma kwetu. Kwa maana yake sasa kushindwa kutoa huduma ina maana ile hewa safi ambayo tulitakiwa tuwe tunaivuta hatuwezi tena kuivuta, twavuta hewa chafu. Maana twavuta kile tulichozalisha sisi. Sasa kile ambacho Mungu alitupa kimefunikwa, kimezibwa, hakina uwezo wa kuachilia tena. Na tunapovuta hewa chafu tunashindwa kuishi katika lile kusudio ambalo tulitakiwa kuishi. Kwa maana yake ni kwamba tunashindwa sasa kutendea kazi ama kutembea, kwenda kuwa na mwenendo mzuri katika ule wito tulioitiwa. Ina maana sasa maradhi na mambo mengineo mengi ambaye yatanizuilia mimi kuweza kuenenda kwa jinsi hiyo yatajitokeza. Na yanapojitokeza, ina maana mimi ndio victim mkubwa. Kwa maana yake ni kwamba ninaposhindwa sasa kuenenda sawa sawa na ule wito wa kuishi kwangu ambaye Mungu alinipa, aliniumba, akataka niishi kwa hivyo, ina maana tayari nimeshindwa kumtumikia yeye. Matumizi mabaya ya hewa, matumizi mabaya ya mazingira, matumizi mabaya ya maeneo ambayo unaoishi ni makosa mbele za Mungu. Unaweza ukanishangaa, huyu anahubiri nini leo? Siku moja nilikuwa Afrika Kusini, tukiwa barabarani tunatembea, mwenzangu alikuwa anaendesha gari, tuko tumekaa, tunaenda, tunatoka one end to another end, tulikokuwa tunaenda na tulikokuwa tumetoka. Bwana alianza kusema nami kuhusu mazingira na akanionyesha ni jinsi gani ambavyo kutupa taka ovyo ni kushindwa kuenenda katika wito nilioitiwa. Na wito nilioitiwa tunakumbuka katika Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 1, Mungu alitupa agizo kabla mtu huyu hajafanywa kuishi, akiwa ameumbwa bado, akiwa bado kwenye blueprint, aliambiwa atunze mazingira, aliambiwa, alimilikishwa, akapewa namna gani ya kuifanya mazingira ambayo yanamzunguka yaweze kuwa sawa. Na Mungu alipomwachilia mtu sasa aweze kuishi katika dunia hii, Alimwambia na akamwekea msisitizo. Mambo mawili tulipewa: kuilima nchi na kuitunza. Kuilima nchi haina maana tu ulima upande mboga. Kuilima nchi ni kuyaweka mazingira kuwa mazuri kama tulivyokabidhiwa. Wewe mimi nikukaribishe kwangu, nikupe nyumba yangu ukae, uichafue ufanye unavyotaka, alafu utoke tu uende hivyo hivyo. Hapana, hilo ni kosa. Unatokaje hapa duniani wewe kuondoka siku ya mwisho wako kuishi ukiwa umechafua hali ya hewa, umechafua mazingira, umechafua maeneo yako ya kuishi, yale ambayo ulikuwa unatakiwa kuyafanya umeshindwa kuyafanya? Hapana. Nitakapoondoka hivyo nina kesi ya kujibu mbele za Mungu. Akaniambia kutupa takataka barabarani ni kosa. Unayachafua mazingira ambayo nilikuweka wewe uitunze. Sasa ninapotupa haya matakataka mimi huko barabarani, ninamwekea nani aje akayasafishe? Ni jukumu langu mimi. Hilo agizo liko kwa kila mwenye mwili. Nataka niseme kwamba hiyo siku ya mwisho tutakutana na mashtaka mengine, siku ile ya hukumu tutabaki mdomo wazi. Na hili nalo tena ilikuwa hivi. Kama hili ninalosema. Unakuta mtu anabeba, yani wewe watoto wako wamejinyea, umefunga pampers, umetoa, umeweka kwenye mifuko, unatoka nyumbani kwako na mfuko ulioweka pampers yenye mavi ya mtoto, yenye vyakula na matakataka mengine yote ambayo sasa ndio waste. Unakuja mpaka barabarani, unaenda mbali na nyumbani kwako. Na mimi nahisi wengi ni watu wenye magari yao pia ambao wamekosa ustaarabu mbele za Mungu. Anabeba kwenye gari, anafika mahali, anakuta mahali pamekaa hamna watu, pana miti miti. Kwa mfano kama huku kwetu kuna hii barabara ya Tumbi inakuwa iko very very greenish, hakuna nyumba, hakuna nini, ni miti tu. Eneo la shirika la elimu. Mtu unaondoka na mfuko wako umebeba mavi ndani na waste ya chakula ndani. Unakuja na gari lako, unasimamisha gari yako. Kwa maana yake mpaka kusimamisha gari umedhamiria kuharibu mazingira, umedhamiria kutokuenenda sawasawa na wito ulioitiwa. Unashuka kwenye gari, mpaka hapo umedhamiria, umekusudia kufanya. Unabeba mfuko, ndio umefanya maamuzi. Kwanza umedhamiria, ukakusudia, sasa umefanya maamuzi, nafanya. Wabeba mfuko, watupa, waingia kwenye gari yako, unaondoka, unaenda. Swali ni kuulize, unapotupa huo mfuko na mavi, unamtupia nani? Si kama vile unamwambia Mungu, na nchi yako na mazingira yako bwana, mimi huyo tafuta mtu aje akasafishe, ama lete malaika kutoka mbinguni aje akasafishe. Maana unapotupa mahali ambapo unaona hamna watu, hamna nyumba, hakuna pipa la kutupa, useme kwamba manispaa itakuja ibebe, wewe unatupa barabarani. Wanakuja sasa wanyama waliopewa kazi ya kututumikia. Anakuja kuzunguka pale, anasikia harufu ya pilau mlizokula huko, anasikia harufu ya mavi, kunguru wanaanza kuja. Si walipewa kazi ya kututumikia? Si waliumbwa kwa kusudi hilo? Wanakuja kukutumikia wewe usiyekuwa na akili. Wanakuja kukutumikia sasa, kuonyesha akili yako ilivyo mbovu. Watachana ule mfuko, watang'ang'ana, watachana chana ule mfuko. Huyu ataondoka na mavi ya mtoto wako, huyu ataondoka na chakula chako kilichobakia, huyu ataondoka wewe. Alafu leo unasema mtoto wangu sijui kamroga nani. Ulimroga we mwenyewe. Ulivyochukua uchafu wake ukaenda ukatupa huko barabara, ulikuwa unampelekea nani? Wako watu wanaenda kwa waganga ama wako wachawi watakusaidia, nao wanageukaga pia wanakuwa wanyama. Sio kila kunguru anayekuja kuchukua mavi ya mtoto wako ni kunguru. Wengine ni watu wako kazini, ni wachawi, watakushughulikia.
Alafu leo unakuja unasema sijui mtoto wangu nani amemroga jamani. Nimejitahidi, hakuna kitu amekosa, hakuna kitu amekosa. Nimemtunza vizuri, amekuja kuharibikia ukubwani. Mtoto huyu sijui nimfanyeje. Si ulimfanya wewe, wewe ndio ulimroga mtoto huyu. Ulipoacha kutii maagizo ya Mungu aliyokupa kuilima nchi na kuitunza. Kitu gani kinakuzuia usichimbe shimo nyumbani kwako ukafukia hizo takataka na ukazisiriba? Ilime nchi kwa kufukia uchafu usiotakiwa kuonekana nje. Sio unaachia wachawi ambayo ni wamejigeuza kuwa kunguru. Unaachia wachawi waliojigeuza kuwa mbwa. Wanabeba uchafu wako, wanaanza kusambaza kila mahali na wanaenda kufanyia kazi wanazojua wao wenyewe wanaenda kufanyia kitu gani. Unachokiona wewe ni waste, kwao ni mali, kinatakiwa kwa ajili ya kufanya kazi. Na victim wa kwanza ni huyo mwenye hiyo mali. Ambaye mwenye hiyo mali ni nani? Ni mtoto wako ambaye wewe ulishindwa kumtunza. Tayari umeshindwa hata kwenda na kuenenda katika ule wito ulioitiwa. Umepewa hata na mtoto pia uweze kumzaa, umlete duniani, umtunze. Wewe unaenda kumkabidhi kwa wachawi. Wewe unaenda kumkabidhi kwenye uharibifu. Na tuenende kama jinsi wito wetu unavyotustahili, tulioitiwa. Maisha tunayoishi ni wito. Ishi maisha yaliyobeba ustaarabu ndani yake. Na mimi nashindwa kuelewa kwa sababu wokovu ni ustaarabu. Maana ya kuokoka, umestaarabishwa. Ulikuwa unaishi kama mnyama. Mungu alisema najuta kumfanya mwanadamu, naye amekuwa kama nini? Yeye naye ni nyama. Kwa sababu ya vitendo ambavyo watu walikuwa wanafanya katika ile Mwanzo sura ya 6, walikuwa wanaishi kama wanyama. Mwanadamu anaenda kulala na mnyama, mwanamume anaenda kulala na mwanamume, mwanamke anaenda kulala na mwanamke. Mungu akasema ni unyama gani huu? Hii sio sura yangu na mfano wangu. Hii hapana, hii ni nyama. Tena sijui ni nyama gani Mungu alikuwa anamaanisha, kwa sababu hata wanyama nao hawafanyagi hivyo. Wewe uliona lini simba anaenda kumtafuta tumbili kwenda kulala naye? Wewe uliona wapi? Uliona wapi samaki anatoka baharini anakuja kumtafuta mbwa kuja kulala naye? Uliona wapi ndege anatoka huko juu anakuja kumtafuta panya huku chini aje akalale naye? Wewe uliona wapi? Alafu leo unakuja kusema ati kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza wakalala pamoja. Uliona wapi? Kama sio ule ujinga, uharibifu. Na watu wengine ambao pia wameshamjua Yesu wanafanya vitu vya namna hiyo. Ni kushindwa kuishi katika ule wito ambao tulioitiwa, unaotustahili kuishi. Unatustahili kuishi kwa sababu katika wokovu, ulipopokea wokovu ulistaarabishwa. Ulipewa kustaarabu kwa sababu kabla ya kuishi katika wokovu, kabla ya kupokea wokovu, ulikuwa unaishi kama mnyama. Yamkini ulikuwa muuaji, yamkini ulikuwa mzinzi, yamkini ulikuwa jambazi, yamkini ulikuwa mwongo, yamkini ulikuwa huyu na yule na yule. Lakini Mungu amekuingisha kwenye ustaarabu ili upate kuishi sasa sawasawa na wito ambao uliitiwa. Na inatakiwa tuweze kuishi. Sasa inatokea wapi yale mambo ya kale ambayo wakati ulikuwa wewe ni nyama unayafanya, alafu bado unataka kuyafanya huku, alafu unasema mbingu utaiona? Na tumrejelee Mungu kwa upya ili tuweze kuishi katika kanuni zake. Anasema mstari wa pili, kwa unyenyekevu tumrejelee kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, tukichukuliana kwa upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Neema ya Mungu itutoshe. Tunahitaji kutambua vitu ambavyo mara nyingi tumefikiri kwamba dhambi ni kwenda kufanya uzinzi tu, kufanya ngono. Mtu akaa anang'ang'ana tu, anajibana, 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 lakini kila siku tunaishi katika dhambi kwa sababu tunashindwa kuyafanya ama kuenenda kama jinsi inavyotustahili wito tulioitiwa. Na leo siku yetu ya tafakari ambaye Bwana ametupatia kupitia Roho yake Mtakatifu, na tukatafakari siku ya leo, kwa nini niliumbwa? Nafanya nini hapa duniani? Kwa nini Mungu alinileta duniani? Kwani alikuwa amepungukiwa na nini? Sisi alituumba akatuweka hapa tuweze kuishi kwa ajili yake, na tuenende sawasawa na ule wito ambaye unaotustahili kama jinsi tulivyoitwa. Leo tukatafakari ili tuweze kuyarejelea yale yaliyo mema ya Bwana, tusituje tukafika kwenye hukumu isiyotustahili. Bwana Yesu atusaidie, na katika maombi tutakayoomba asubuhi ya leo, tunamuomba Bwana akatusaidie, akatupe nguvu, akatusimamishe tuweze kuyaishi mapenzi yake. Chochote ambacho hakimpendezi na tusikiishi. Mimi tangu sikio Bwana alisema ninaogopa kutupa uchafu barabarani. Usinywe soda yako kwa sababu umeambiwa ni take away, basi unapita tu kwenye dirisha daladala tu unaifanyia hivyo kama vile hata nishakunywa mimi, wewe ay, nenda kwenye ardhi. Ardhi sio dump, sio dampo na sio dustbin. Ardhi imebeba thamani kwa sababu Mungu alitengeneza kwa jinsi ilivyokuwa inatakiwa ili mimi na wewe tuweze kuishi huku, aweze kumhifadhi mtu ambaye ameweka mfano wake ndani yake. Kwa hiyo ilithaminishwa kwanza. Wewe usije ukaifanya kama vile haina thamani. Ina thamani. Ina thamani. Na ina thamani kuu kwa sababu imembeba. Nataka nikutambulishe ya kwamba kabla ya anguko Mungu aliiweka dunia hii ama aliifanya kwa sababu ilikuwa inakuja kumbeba mtu wa umilele, anaishi milele. Kwa hiyo uweza wa dunia hii ulikuwa umewekwa katika sura ya umilele. Kwa hiyo ilithaminishwa katika kiwango hicho. Sasa sisi tusije tukaiharibu nchi, tukatembea katika wito wa shetani na tutembee katika ule wito wa Mungu ili tukasimame katika uaminifu mbele zake. Na Mungu atubariki katika siku ya leo. Na tukalitafakari hili, nijue kwa nini nimeumbwa. Wacha tuombe mahali tulipoharibu, Bwana akaturehemu tuweze kurejea. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tuko mbele zako. Wewe ni Mungu wa uweza na mamlaka. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu ni zako, utukufu ni wako. Hakika leo umesema nasi hata yale ambayo tulikuwa hatuyajui, kwa maana kwamba hatukuweza kuyatafakari na kuyafikiri kwamba yangeweza kutubebesha hatia, lakini Bwana leo imekupendeza, umesema nasi. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya tafakari ya leo. Nasi tuko mbele zako sasa, tunauliza rehema zako, tukiungama yale makosa tuliyoyafanya kupitia kutokuenenda kama inavyotustahili katika wito uliotuitia. Bwana Yesu, kutokuenenda mbele zako kwa unyenyekevu, tumebeba kiburi na tumefika mahali ardhi na nchi uliotupa kuishi tunaifanya kama tunavyotaka sisi. Tumeharibu mazingira, tumeharibu hali ya hewa, tumeharibu na tayari hewa imekosa jinsi ya kuweza kutuhudumia kwa sababu uliiweka kwa ajili ya kutuhudumia. Matokeo yake tumebaki tunavuta hewa chafu ambayo tuliipanda sisi wenyewe, lakini sivyo kama ulivyotuwekea. Mungu wangu na Baba yangu, tunaomba uturehemu. Rehemu kila nafsi inayoishi. Tunaomba mkono wako ulio hodari Baba ukatusaidie kutoka katika uharibifu na ujinga huu. Mungu wangu na Baba yangu, tajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba tupe neema ya kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, nami naibariki kama jinsi ambavyo Bwana umetupa kuiona ikawe yetu. Yale makusudio yako, baraka zako ulizotukusudia na zikatufikie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, na ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen.